Ya kusonga mbele.
Wakiwa mkoani Iringa kwenye mikutano iliyofanyika Mafinga wilayani Mufindi, Ilula wilayani Kilolo na Iringa mjini, wanasiasa hao pamoja na kunadi sera na kuwaombea kura wagombea wao wa ubunge na udiwani, wameendelea kueleza athari zinazokabili taifa zinazochangiwa na usimamizi na ubabe wa viongozi wa CCM, na wamewataka Watanzania kuendelea kuunganisha nguvu na kuiondoa madarakani CCM.
Lakini mimi nimeangalia katika miaka 5 ambayo mimi nimestaafu, nikigeuka naona kiwanda cha Pareto nilichoshiriki kukijenga ndio hicho hicho, cha Chai Bora ndio hicho hicho, sekondari zile tulizozijenga ndio hizo hizo. Wananchi hawa wanapenda mabadiliko ya kusonga mbele. Wile, unaomba ubunge wa jimbo hili la nyumbani. Wananchi hawa wanapenda kusonga mbele, sio kubaki walipo. Kwa hiyo wakikupa, na mimi naomba wakupe, hakikisha unajaa kwenye viatu vya mimi baba yako.
Sisi tumeona kwamba tuingie kwenye upinzani kwa sababu Watanzania wako tayari kwa mabadiliko. Walikuwa wanatishwa kwamba wapinzani hawa wakiongoza nchi wataleta vita, wataleta hiki, wataleta kile. Mimi nimekuwa waziri mkuu wenu miaka 10, nilileta maendeleo au nilileta vita? Nilileta maendeleo. Sasa niko upande wa pili, mna wasiwasi tena? Mheshimiwa Lowassa, jemadari wetu, amekuwa waziri na waziri mkuu, alileta maendeleo, walileta vita? Kwa hiyo sasa yuko upande wa pili, mna wasiwasi tena? Kwa hiyo nawaomba hata wengine walioko CCM sasa wasiwe na tabu ya kuvuka mto. Tunataka tusaidie umma wa nchi hii.
Mmeahidi kunipa madiwani, lakini niwaambie jambo moja, wakazi wa Iringa na vitongoji vyake, kazi tumemaliza, isipokuwa nitakuwa muongo nikinyamaza na nitakuwa mwoga nikinyamaza. Tunamfanya biashara mmoja hapa na kihelehele sana, mnamfahamu? Kwa kutumia pesa zake amediriki kuja kutaka kununua vijana wetu ili wajiunge CCM. Msimletee fujo, lakini msinunue bidhaa zake. Mnasemaje?
Akizungumza na wananchi wa maeneo hayo, mgombea urais wa UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa ameendelea kunadi sera za UKAWA na kueleza azma yake ya dhati ya kufanya marekebisho makubwa na kwa wakati na kuzisimamia sera zote za chama hicho.
Duniani wakulima ndio huwa wanalipwa fedha kwa kulima. Akilima mambo yakawa hayaendi vizuri, analipwa na serikali. Mahindi hayana bei, analipwa na serikali. Maziwa hayana bei, analipwa na serikali. Hapa Tanzania analipa mahindi yana bei, halipwi na serikali, anakopwa na serikali. Na anakopwa, ule mkopo hauna riba. Mikopo mingine yote na riba. Mkulima maskini ya Mungu hapewi riba. Kwa hiyo tutaondoa ushuru wote wa mazao kwa wakulima. Hakuna ushuru kwenye mazao ya wakulima, pembejeo zao watapewa bure na serikali yao itakayounda. Mimi nawahakikishia baada ya miaka 3-4 kilimo cha Tanzania kitakuwa kimebadilika. Lakini moja ingine, tumewapa wazee pension, wazee watu wazima pension, waishi vizuri na heshima zao. Eneo jingine wamejipasa papasa mara nyingi sana, lakini hawajui mambo ya sanaa na michezo. Tunaondoa kodi zote ili vijana wetu wapate nafasi ya kucheza mpira na vitu vingine.
Umati wa wananchi ambao wamejitokeza kuwasikiliza viongozi wa UKAWA ambao walikuwa wanaelezea sera ambazo wanatarajia kuzitekeleza wakiweza kuingia madarakani. Kutoka katika viwanja hivi vya Gangilonga vilivyo katika mkoa huu wa Iringa, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.